Director Bravo alizamishwa kwenye hili shimo kimiujiza, akatokezea katika dunia nyingine ambayo haina mke wake. Cha ajabu ni mara ya pili sasa anakataa kuingia kwenye kajumba fulani ambako mara ya mwisho alipoingia tulisikia ukunga mzito. Yala, kuna nini humo ndani? Na leo tena ameambiwa na dada Jini kwamba ili kujua kwa nini upo kwenye hii dunia nyingine, twende ndani kwenye kale kajumba. Sasa akikumbuka yaliyomsibu mwanzo, Director Bravo hayupo tayari kabisa kuingia humo ndani. Je, aliona kimbuzi mtu au jini giza lenye misumeno ama msumeno wa kifo? Mimi na wewe hatujui. Well, karibu nikupe prediction review ya upcoming events kwenye hii series mjarabu inayoitwa Dunia Nyingine ambayo ipo chini ya usimamizi wa Director Bravo kwenye akaunti yake ya YouTube. Ngoja nikupe kautamu fulani hivi kuhusu hii series kisha nikwambie nini ufanye. Prediction ya kwanza, mpaka sasa kumebaki na maswali mazito. Je, pale kwenye kale kajumba kama Mwakatobe ardhini pale, kuna nini kwenye ile ardhi? Maana mlango wa kuingilia kwenye dunia nyingine umeonekana lile eneo, si ndio? Sasa Mwakatobe mwenyewe anashangaa, mfanyakazi kayeyuka ghafla. Hapo kuna kitu gani? Kinachomchanganya zaidi ni kitendo cha sekunde mbili anaona chepe imebaki na shimo, umeona? Na kijakazi hayupo. Hivyo next episode lazima tutajua kale kashimo ni njia ya kutokea wapi na inaelekea wapi. Umenielewa? Prediction ya pili, Director Bravo anazidi kuambiwa na dada Jini kuwa akiendelea kuuliza maswali yake yanayodadisi nia ya yeye kuwepo huko kwenye dunia nyingine ama mpya. Sasa issue ni kwamba anawezaje kurudi kwenye dunia ambayo mke wake anamtafuta sasa hampati, eh? Na itakuwaje kama atakufa? Kwa hiyo mimi nadhani labda kufa kwa Director Bravo kama alivyoambiwa kwamba akiendelea kufukunyua fukunyua juu ya taarifa za vitu fulani hivi atakufa. Na huko kufa kunaweza kuwa ndio njia ya kurudi kwenye dunia ambayo Mwakatobe anaishi bila kusahau mke wake yupo huko. Yaani kufa anaweza akafa kimwili, lakini akaja kuibuka kwenye dunia ya kwake ambayo mara ya kwanza alikuwa huko. Sio, umenielewa? Kama si hivyo, kwa nini dada Jini awe mkali juu ya Director Bravo kuchunguza ama kuulizia njia za kusepa eneo hilo? Anyway, tutajua mengi zaidi ndipo hapa. Prediction ya tatu, kifuatacho kwa mke wa Director Bravo ni mambo mawili. Moja, kumtafuta mme wake nyumba kwa nyumba ili kujihakikishia kuwa ni kweli kapewa pesa na Mwakatobe kama bosi aliyemwajiri kuchimba shimo na kutokomea nazo huko kusikojulikana, au mkewe wa Director Bravo kwenda kwa mganga ili kumsaka mmewe. Na vipi kama mganga akakutana na kubwa kuliko, yani akaonjwa shoti akadanja? Je, mkewe atafanikiwa kujua chochote kuhusu mumewe? Bado ni kizungumkuti hapo. Anyway, karibu Kibox Media kwa review na prediction ya series mbalimbali. Over hii video nitakujuza kuhusu bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode, bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo mazuri niliyoyapenda na yale ambayo sijafanikiwa kuyapenda ama kunivutia hivi. Si unajua tena movie sometimes lazima ikuboe kidogo ili ujifunze zaidi. So katika hayo nayo nitakwambia mwishoni mwa hii review. Unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye account ya Director Bravo kwa kusearch jina la movie inayoitwa Dunia Nyingine kama nilivyokujuza hapo awali. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwepesi wa kujua hii review na prediction yetu inahusu nini. Bila ya hivyo unaweza ona ngedere wanapalia viazi vitamu shambani. Well, time is money. Naitwa Timothy Fimbo, now twende kazi. Prediction ya nne, kuna maongezi ya siri kati ya dada Jini na Jini Hewa. Jini Hewa, si unajua eh? Maongezi hayo yalishuhudiwa na Director Bravo. Hivyo kwenye next episode tunaweza kuja kuona scene ya Director Bravo akiuliza kuhusu nia ya yule jini ambaye alikuwa akizungumza naye, kwa sababu ni kama vile kuna jambo alikuwa anataka kulifanya hivi, japo akaambiwa umewahi sana. Sasa je, kutaka kuwahi kufanya jambo fulani la siri Inaweza kuwa ni shida Director Bravo kuweza kuuliza hicho kitu. Umeona? Sasa baada ya hilo kinachomtatiza ni kwamba Director Bravo atawaza kwamba vipi akiambiwa kwamba twende ndani kwenye kale kajumba tukapige story zaidi. Huku moto wake anaujua kwamba ukiingia mle ni ukunga tu one time. So prediction ya tano, kuna uwezekano Director Bravo akanogewa na kuishi na binti jini, baadaye akamsaliti mke wake na kutaka kubaki na hii piskali huko kwenye dunia nyingine, kwa sababu mwili pia huwa unakuwa na vitu vyake ambavyo vina shawishiko. Haya, sasa sijui hapo kwenye mwili wa nyama na mwili wa jini, kivuli itakuwaje? Yaani huu mwili jini kivuli kuhusu watoto itakuwaje? Bado ni pazito. Well, nimependa kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri sana amenivutia, as nimekuambia toka mwanzo nitakujuza. Actually location ya hii series, I mean mazingira yake inako rekodiwa mpaka sasa kwa kweli ni mazuri sana and actors wako vyema, bila kusahau I mean, nimependa director au mwelekezi kwa lugha fasaha ya Kiswahili kuandaa script njema yenye subira tamu ya vipindi ambavyo vinakuja. Siku zote ili uvutiwe na series lazima kuwa kuna kitu ambacho unakiweka kichwani kwamba natamani kuona kitu fulani, natamani kuona hiki, basi hicho ndicho ambacho mimi nakifanyia review hapa. Bila kusahau visual editors, yani wahariri, mmehariri vyema kazi hii ya sanaa, mzigo upo safi kabisa. Jambo la pili, nimependa mke wa Director Bravo kuicheza nafasi yake vyema kwa kujali hali, na ukiangalia mme wake mpaka sasa haeleweki yuko wapi. Anajali maendeleo yake, maendeleo ya mme wake. Na kuna wengine bana, ukweli Mungu ingilia kati kwa sababu hawajali wala nini. Acheni hiyo tabia bwana. Igeni mfano huu wa mke wa Director Bravo kwenye hii filamu ama series ya Dunia Nyingine. Binafsi sijapenda mateso ambayo Director Bravo anayapata ndani ya kale kajumba kwa kweli. Hapana, dada jini, nikikukamata siku moja nitakufinya. Tuachie director wetu, usimtese kwa sababu ukiendelea kumtesa na kuwa mwoga, na ukimuua je, series ndio inaisha au inakuwaje? So finally, karibu uninong'oneze jambo lolote kuhusu review yetu ya leo na kile ambacho umekipenda kwenye series hii ama hujapenda, niambie pia, kwa sababu si kila kitu ambacho kinakuwa machoni pako ni kizuri. Lazima kuwe kuna kitu ambacho kinakuvutia na ambacho hakikuvutii, ili ujifunze na ujikosoe mwenyewe. Ukiandika comments yako nitakujibu kutokana na kile ambacho umeuliza. Sometimes huwa najibu kutokana na kile ambacho wewe umeamua kuniambia katika upande wa comments section. Kwa kifupi ni kwamba nikukaribishe uweze kuwa mwanafamilia bora wa Kibox Media and see you until the next time. Ciao.